Came upon them. Being greatly disturbed that they taught. Rudia tena. Being greatly disturbed. Endelee. And they laid hands on them and put them. However, many of those who had and they And it came to pass on the next day that And when they had set them into the midst, they asked, by what power or by what name have you done this? Then Peter, filled with the Holy Spirit, and said to them, rulers of these people and elders of Israel, if with by what mean, let be known to you all and to the people of Israel that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man stand here before. Amen. Let's continue. Unajua, the more unasikia, the more unasoma maandiko matakatifu, the more unapata revelation ukikubaliana na kujiconnect katika Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu wanaanza kuhubiri injili ya Yesu baada ya Yesu kuondoka. Na hawakutakikana wahubiri, walikuwa wanapingwa. Na kwa hivyo lazima Mungu angefanya namna kuwainua watu wajasiri watakaofikisha maneno haya ya ufalme wa mbinguni kwa njia ya ujasiri. Na haya maneno yote unasikia hapa ni maneno ya watu waliojitolea, kwa sababu wanaongea mbele ya wazee, mbele ya Masadukayo, mbele ya Mafarisayo, wanaongea mbele ya wakuu wa watu. Hawaongei tu juu ama mbele ya watu rahisi. They are not just talking before the mere men, but they are talking before the great men who are the leaders of the country, the men with authority, the men who say what they want, and it will happen because they have the power. But because God has chosen them and they have obeyed the calling of God upon their lives, they are standing and make sure that the gospel is well defended. Hallelujah. Tell your neighbor, are you ready to defend the gospel? Come on, tell your neighbor, or ask your neighbor, are you really ready that you will defend the gospel? God is looking for men and women who are ready to speak boldness and boldly the word of God and talk about Christ and talk about the restoration of dead and talk about the risen Christ. That yes, Jesus Christ is not among the dead. He is alive. I said he is alive. Hii wiki ni wiki ya kusema Yesu yuko hai. Hata wale wenye unajuanga hawataki kusikia, ndio nawasalimia naambia kwamba happy Easter week. Jesus Christ is alive. Is not among the dead. Praise the name of Jesus. Okay, endelea. This is the stone which was rejected by you builders, which has become the chief cornerstone. Who is talking here? Come on, talk to me. Who is talking here? Shout Petro. Sema Petero. The Peter is the one who is talking here. The guy ambayo Aliambiwa, si wewe ulikuwa na Jesus? Akasema mimi me, I've never seen this guy. Leave me alone. Jamaa alikuwa muoga kiwango ya kwamba ukimwambia ulikuwa na Jesus anakutoa macho. Mimi nilikuwa na Jesus, wewe wapi? Achana mimi. Lakini sasa yeye ndiye anasimama kuongea habari ya Mwokozi aliyemkana mara tatu kabla hajasulubishwa. Sasa hapa anasimama anaambia wazee, ninyi wazee wa Israel, ni nyinyi ndio mliyemkataa, kwa sababu ni ninyi ndio Nyinyi ndio wajenzi mlikataa. Ile jiwe kuu la pembeni mlimkataa, lakini amefanyika jiwe kuu la pembeni. Inamaanisha amefanyika jiwe ambalo ama nguzo ambayo ndio inasimamisha nyumba. Praise God. Okay, let's continue to see the boldness of Peter. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Oh, rakataya. Next verse. Now, when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they are uneducated and trained men, they marvel and they realized that they had been with Jesus. Hautatuambia uko na Yesu, tutajua. Vile tutaona ukiongea, vile tutaona ukiachilia maneno haya kwa ujasiri, ndio itatuonyesha huyu mama chana naye tunamjua. I said tunamjua. Blessed be the name of the Lord. Anasema walipojua kwamba hawajasoma na hawajakuwa trained. Unajua kuna kusoma na kuna kuwa trained. Wanasema kuwa hujasoma lakini uko trained. Umeambiwa what to do and what not to do. When they realize that these men are uneducated and untrained, they marvel and they realize, hey, walikuwa na Jesus hawa. Hawa walikuwa na Yesu. My prayer to all of you as workers and children of God who are working together with me, may you realize your position in God. Kwa sababu ukisha realize, ukishajua ile uwezo Kristo ako nao kwa ajili ya maisha yako na ukubaliane nao na uanze kutembea katika yeye. Uanze kutembea katika yeye. You'll enjoy. Utafurahia neema na marupurupu ya salvation. Amen. Okay, tuendelee. The man who has been healed, standing with them, they could say nothing against it. You can fight a man, you can fight a person, but you cannot fight the results. Okay, the next verse. But when they had among themselves, saying, what shall we do to this man? For in need. Raise your hand and say, Lord, have mercy. Mwambie, Lord, have mercy on me. Help me to have evidence. Nikiambia watu Mungu yuko, nimesema for many, many years, sitaki nibebe Biblia enye haijanifanyia kitu. Nataka nibebe Bible ambayo imenifanyia mambo. Na the confidence I have every day when I stand before men ni ya kwamba hii Bible nimeona matokeo. Nimeona nini? Matokeo. Wakasema hii muujiza ni dhahiri katika Jerusalem. Tufanyie nini hawa watu? Na kile walifanya hata tukitaka haiwezi fichika. Haiwezi fichika. Huwezi ukaficha kile ambayo hawa watu wamefanya. Huwezi ukaficha Mungu wao. Huwezi ukaficha yale Mungu amewafanyia.
Yes, you cannot. So we must think about it. Next verse 17. But let us. Unasikia? Sasa hawa wanaongea vile watafanyia hawa watu wenye tayari severally threatened them that from now on they speak no in the name to no man in this name. Wasiongeleshe mtu yoyote katika jina hili. Next verse. So they called them and commanded them not to speak at all, nor teach. The next verse, verse 19. But Peter and John answered and said to them, whether it is right in the sight of God to listen to you more than to God. The next verse. I love the Bible. For we cannot but speak the things which you have seen and heard. Siombe Mungu akupatiange ishara. Next verse. So when they had further, they let them go, finding no way of punishing them because of the people, since they are all glorify God for what. Ehe. So hakuwa mtoto, kwa hivyo ni mtu ako na sound, anaweza jiamulia na kujiongelelea. Si mnakumbuka mwingine aliponywa, alafu watu Wasadusi wakaenda wakamwambia mama yake na baba yake, huyu mtu ambayo Yesu alimponya ni ukweli ama ni kitu tu inafanywa ama ni kipindi?
Ni yeye ama ni uongo?
Yeah. Ni ufumi, ni kama kuna kipindi Yesu alifanya, kuna miracle arrangement. Yesu mama ya yule jamaa akamwambia, yeye ni mtu mzima, mumuulize yeye. Yeye ni mtu mzima, mumuulize. Walikuwa wanataka kumwambia si tu arrange useme kwamba huyu jamaa anaongea uongo, huyu ni mtoto wangu. Akaambia ni mtu mzima huyu. Ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Ni mtu mzima. Mumueleze, mumuulize. Is an adult. So alikuwa mtu wa miaka 40, kwa hivyo hakuna kitu ambao wangesema. Next verse. 23. And being let, they went to their own and reported all that the chief priest elders had said to them. Walienda kuambia washirika wao. Ehe, tuendelee. So when they had Next verse. Who by David have said. Tuendelee.
By stretching out your hand to heal, and that signs and wonders may be done through the name of your holy servant Jesus. Rudia hapo tena, turudia pamoja. By stretching out your hand to heal. To do what? To heal. And that signs and wonders may be done through the name that they have told them, don't talk anything in that name. So there wanashikana wanasema kwamba kwa hilo jina tuliambiwa tusiongee, Bwana, kwa hilo jina peke yake utusaidie ishara na maajabu ifanyike, uponye watu wako na ufanye maajabu kwa hilo jina ambao tuliambiwa tusiongee habari yake. Stretch your hands, Lord, and heal the sick. Heal people. And by that name, the name that they are telling us don't talk about, heal your people, deliver them, set them free. Do wonders and miracles. And that is our prayer this week. God, as we prepare for the great week of Easter, heal the sick. Karasayaba. Lord, stretch your hands and heal the sick. I'm sending you today. This week, go and heal people in the name of Jesus Christ. I say go and heal people this week. Go to that hospital and raise them in those beds. Go and heal the sick. Geukia mtu mwambie hii wiki utaenda kuponya watu. Mwambie hii ni wiki ya Petro na John. Hii wiki sio wiki ya watu weak. This is a week for great men. This is a week for great women. In this season of harvest, I say God is anointing some people today. In this harvest today, God is ordaining and anointing people who will go out there and heal the sick and come back with a testimony. Not one testimony, but testimonies. Praise the name of Jesus Christ. That one. And when they have prayed, the place where they are assembled together was shaken, and they are all filled with the Holy Spirit. And they spoke the word of God with what? Come on, with what? With what? With what? Mojawapo ya kuona mtu si bold ni vile anaongea. Boldness inadhihirishwa katika maneno, katika maneno. Huwezi kuona mtu kama ako bold, kama ako na ujasiri akitembea, lakini vile anaongea utajua kwamba huyu mtu. That's why waliona John na Petro na wanajua hawajasoma, lakini ujasiri wao ikasababisha waonekane wamekuanga na nani. Kwa sababu vile unatoa maneno, hayo maneno ndio inaonyesha ya kwamba wewe ni mtu jasiri. Ujasiri inaonekana unapoongea. Sasa hata saa hii kanisani nikikwambia sema hivi, vile unatoa sauti yako ndio inanionyesha wewe una ujasiri ama uko empty. Na unajua mtu empty hata sauti hana. Soma hiyo maneno tena kwa sauti. And when they had prayed, the place where are together was shaken, and they are all filled with the Holy Spirit, and they spoke the word of God with boldness. They speak the word of God with boldness. Ni wangapi hapa wafanyikazi wa hii kanisa ambayo mna ujasiri wa kuongea maneno ya Mungu? Ukijaribu kuongea maneno ya Mungu kwa ujasiri, shetani anakuambia si ulifanya jana. Shetani anakuambia wewe ni nani? Lazima uamini Mungu, uishi maisha safi, maisha matakatifu, ili wakati unaongea neno la Mungu hautaongea na uoga, unaongea na ujasiri. Lakini wangapi wanajua ukiwa na mtu aliye kukukopesha pesa hauongei maneno ya pesa na haujamlipa?
Hata kama watu wanaongea mambo ya faith na pesa, hauongei. Na huwezi hata kudisclose kama kuna kitu uko nayo mahali ya kutia watu kwa imani, kwa sababu yule anayekudai yuko hapa. Na hivyo ndio dhambi inafanyanga watu kanisani. Wakati unaenda kuongea, dhamira yako shetani anakwambia pamoja na mwili wako, si unajijua? Unasema ujasiri inaisha. Boldness inaisha. That's why wale tulio madhabahuni, wale tunaotumikia Mungu, wale ambao tunafaa kuongea neno la Bwana, tunajichunga. Tunajichunga kwa sababu unaweza jikuta kwenye mahali ambapo hauwezi ongea. Geukia mtu mwambie jilinde. Salimia mtu mwambie jilinde. Mwambie jitunze. Ongelesha mwambie jilinde. Kwa sababu ukiwa hauna hatia utasimama mbele ya watu na uongee. Lakini simama, alafu najua kwa hii congregation yule ni girlfriend wangu, yule ni boyfriend, yule ni side chick, yule ni mtu nimelala na yeye. Alafu naambiwa simama mbele ya watu, utaanza kuongea, wapendwa, Bwana asifiwe sana, Mungu ni mwema, haleluya. Alafu macho yanapatana pa, unasikia ui hatua, unakaa kama umedungwa kashindano, na ujasiri inafanya nini? Inaisha. That's why unakuta ndugu na dada ambaye alikuwa na ujasiri na moto, moto imeisha. Kwa nini moto iliisha? Alidungwa shindano, pumzi imeisha. Ninaongea na Wakristo. Naongea na Wakristo wenye wanafaa kuongea neno la Mungu kwa ujasiri. Geukia jirani mwambie jichunge. Mwambie jitunze. Kwa sababu haya mambo ndio inafanya ujasiri ifanye nini? Kwa nini hawa watu walikuwa wanaongea na the word of God with boldness? They spoke the word of God with boldness because they know themselves. Na walikuwa wenye dhambi, by the way. Peter alikuwa one of the very serious sinner. Si unakumbuka Petro siku moja alikata mtu masikio? Yesu akachukua masikio ya mtu akarudisha, akamwambia Bwana, yule mwenye anapiga na upanga kwa upanga atafanya nini? Hata siku nyingine Yesu anamwambia shetani, rudi nyuma yangu. Alikuwa mtu ya udhaifu mingi, but ndio huyu sasa Mungu amemuokoa na anajua na anajua na anajua ya kwamba nitaendelea na ujasiri. Kuna mambo yanatufanyikia yanatuzunguka kama wateule wale Mungu ametuaminia tuongee habari hiyo. Shetani anatukumbusha wakati ambapo uko karibu kusema kitu. Kwa nini tunaishi katika maombi? Ili tupewe boldness. Remember, hawa watu walikuwa wamejazwa Roho Mtakatifu in chapter 2. Lakini Bible inasema kwamba walijazwa Roho inamaanisha kwamba in prayer unajazwa Roho Mtakatifu kila unapomwamini Mungu. Walijazwa. In chapter 2 the Bible says, when the day of Pentecost has fully come, they are all in one accord, in one place. One accord in one place. The next verse. And suddenly there came a sound from heaven of a rushing. Verse 3, soma kwa sauti. Then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. And next verse. And they are all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. So walikuwa wamejazwa Roho. Okay. Tunaongea habari ya Petro na nani? Na Yohana. Tuendelee hapo. Verse 5. And in Jerusalem, Jewish devout men from every nation under heaven. And when the multitude came together and are confused because everyone has in their own language. The next verse. Then saying to one another, look, are not all these? Next verse. And how is Next verse. Kila mtu amesikia lugha yao, wengine wakasikia thĩinĩ rĩtwa rĩa Jesu. Pathing. Next verse. Yani kila mtu, wengine wametoka Narok, wengine wametoka Bomet, wengine wametoka huko Sabatia, wengine wametoka Moi's Bridge, wengine wametoka Murang'a. Wote walikuwa mahali moja. Kila mtu anasikia sauti yake, lugha yao. Hao ni makabila yametajwa hapo. Next verse. Kila mahali mpaka kule Rome. Verse 11. Wenyewe watu ya media. Hiyo wote speaking in our own tongue. Next verse. Alafu walikuwa wanaongea matendo ya Mungu. So they are all amazed. What? The next verse. Tuende haraka haraka. At the mocking say they are full of new wine. Next verse. But Peter. So Peter and John walikuwa among the people who are filled with the Holy Spirit in chapter 2. Si ndio? Peter standing up with 11 raised his voice and said to them, Men of Judea and all dwell in Jerusalem, let this be known to you and heard my words. For these are not drunk as you suppose, since it is only the third hour of the day. Ilikuwa ni mapema. Ilikuwa ni mapema sana. Kwa hivyo hata kama ilikuwa inakunywa, walikuwa na masaa ya kukunywa. Amen. But this is what was spoken by the prophet Joel, saying, it shall come to pass in the last days that I will pour out my spirit all flesh. Your sons, your daughters shall prophesy. Your young men shall see vision. Your old men shall dream dreams. And on my and they shall prophesy. I will show wonders in heavens above and sign in the earth beneath, blood and fire and of smoke. The sun shall be turned. Okay, so I just wanted to show you here that huyu Petro mwenye wanaomba na mahali walikuwa ikatingisika na wakajazwa Roho Mtakatifu waanze kunena neno boldness, walikuwa pia kwa hiyo mkutano ya ujazo ya kwanza. Na hii inatupeleka kama Wakristo ya kwamba you cannot be filled with the Holy Spirit once. That's why you need to have many, many, many tongues. Why? Because there's many tribes in this world. Inafaa ukienda Kihindi unanena lugha yao in tongues. Rambra gelo karihan yaho he. Ukienda kule China, kong king kong king. Haifai uongee ndimi za rabagada rabagada. China inafaa kuongea rampong king kong king kong king. Kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu in every prayer meeting. So ukisema kong king kong king kong, unawaambia Yesu anarudi muokoke. Si mahali tunasema inasema ilikuwa na makabila mengi na kila mtu alisikia matendo makuu ya Mungu ikinenwa. Hiyo ndio tongues. So kila lugha unazungumza. Siku nyingine tu nilikuwa na nena kwa ndimi hapa. Nikakumbuka hiyo kijana amesema. Nikaenda kwa Google nikasema hii lugha imerudiwa kwa ulimi wangu ni gani? Nikakuta inamaanisha kwa Kihindi the fire that burns, moto inayochoma. So every tongue ambayo inatoka kwako, as much as your mind haijui, your heart haielewi, but your spirit na Mungu inaelewana, na kuna mtu anasikia kwingine. Na ni njia rahisi ya Mungu kukutumia wale watajitolea kwa unyenyekevu, watumiwe kwa makabila yote.
That's why sio wale wanajua English ndio watatumiwa peke yake na wale wanajua Kiswahili. Anybody who will be ready to be used by God, you can speak in tongues. Nasema ya kwamba wale Mungu anawatayarisha leo kwa ajili ya hii season ya harvest, wale Mungu anawaita ni watu wenye ujasiri. Na huwezi kuwa mjasiri kama kuna mambo hautakatana nayo katika mambo haya na katika maisha haya, na yote inaongozwa katika maombi, kwa sababu unapokuwa mahali pa maombi, hapo ndio Mungu ana renew roho yako kila siku. Praise the name of Jesus. Geukia jirani, mwambie jirani, mwambie jirani yangu, mchungaji anasema jilinde ili ujasiri wako usitiwe shaka. Amen.